Utuone, utizame zile tabasamu zetu kwamba zilivyokunjuka nyuso na watu walivyofarijika. Kwa hivyo kwanza natoa pongezi kabisa, asante sana. Pili, tunashukuru Mwenyezi Mungu ndo atakulipa, sisi hatuna cha kukulipa, lakini we mwenyewe unajua Mwenyezi Mungu atakulipa kwa mambo ya kheri. Lakini vile vile leo tulipokusudia kuja kukuona na wewe baada ya hizi pongezi na shukurani, tulitaka tuje kukuomba mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, sisi tunashughulika na mambo ya afya ya wazee, the good living hiyo. Katika kushughulika kwetu hospitali tukenda Unguja nzima na Pemba hakuna daktari wa mambo ya watu wazee, geriatric doctor hamna, wala nurses. Kwa hivyo la kwanza tumesema kwamba hili shughuli hili lishughulikiwe, is rather imperative, kwa sababu angalau akuweko daktari mmoja ataweza kutuelewa. Ombi la pili, pension jamii. Pension jamii ni kitu kizuri ambacho sisi tumekisifu sana, lakini the system inataka kufanywa sasa hivi ishaonesha challenges nyingi, tushapata maneno, wazee washaleta maneno.
System ikishawekwa inatakiwa ikusaidie kwa kila kitu. Kwa hivyo nalo hili inabidi mtapokaa na Wizara ya Afya lizungumzwe, lionekane. Hakuna sababu kwa nini taarifa za wazee, magonjwa ya wazee zisiwemo katika mfumo huu, kwa sababu mfumo upo, ni kuingiza tu data itakuwepo. Sasa mimi nashukuru kwa haya mlionambia, na ahadi yangu ni kwamba nitatoa maelekezo kwa wizara hizi tatu, mje mfanye kikao maalum kuzungumza swala hili. Nisingependa hata kidogo, kwa nia njema tuliyokuwa nayo ya kuwasaidia wazee, halafu tusikie Julai imefika, huyu hajapata, huyu kakosa kitambulisho, huyu kafanya hivi, itakuwa hatujawasaidia. Itakuwa tumewapa tabu zaidi. Kwa hiyo madam tuna mwezi mmoja huu uliobaki, tujitahidi. Nyinyi kwa upande wenu na sisi kwa upande wa serikali, yale mambo yote yatakayoweza kuleta utata huko mbele tuyatatue kabisa. Ikifika Julai kila mmoja anayepata aweze kupata haki yake stahili, na alhamdulillah maadamu wamefurahi, tusije tena tukaleta huzuni. Maana unaweza ukaambiwa tu bwana, we hupati, hujaenda benki kufungua account, au we hupati, huna kitambulisho. Sasa hata ile 20 ataikosa. Itakuwa tabu zaidi. Mimi ningeomba sana tujitahidi haya tuyatatue mapema kabla hatujafika wakati wa kutoa hizo pesa. Ila la afya, nashukuru kwamba nyewe wenyewe mmelianzia kulifanyia kazi. Kwa hivyo kupitia mabaraza yenu na kupitia miradi hii mliokuwa nayo, mmeshaanza kutoa hayo mafunzo ya magonjwa yasiyoambukiza, mmeshaanza kutoa mafunzo ya jinsi ya kuwahudumia wazee. Nadhani mmeisaidia serikali pakubwa. Kwa hivyo na sisi sasa tuweke nguvu zetu hapa. Ndio maana nataka Wizara ya Afya waje mzungumze, tunakusaidieni vipi kuhakikisha hii. Kwa mfano wataalamu wa masuala ya magonjwa ya wazee kweli hatuna, na tunayahitaji. Na duniani huko imeshakuwa ni field kubwa, huwezi kwenda hospitali yoyote usikute daktari maalum kwa wazee. Sasa na sisi inabidi tuanze, na njia ni moja tu, kusomesha tu. Hakuna maana zamani ilikuwa mtu anaenda kusoma anachotaka. Sasa hivi lazima tupange mahitaji yetu kama serikali ni field fulani. Kwa hiyo kama tunatafuta scholarship, basi unaitafuta scholarship maalum kwa kada maalum. Kwa hivyo nadhani hili linaweza likazungumzika na wizara ili tulipangie mpango. Msingi ilikuwa ni kuthibitishwa kwamba huyu mzee yupo katika shehia fulani na umri wake ni huu basi. Sasa nani atafanya hiyo kazi? Mimi nadhani kati yenu nyinyi kama jumuiya na masheha wa shehia zile, basi kuwe kuna utaratibu mzuri zaidi ili watu wasije wakakosa haki zao. Lakini wakati huo huo hakuna ubaya wa kurasimisha vitambulisho. Kitambulisho si lazima kiwe cha Mzanzibari wala si lazima kiwe cha NIDA. Inaweza ikawa tukatafuta utaratibu wa kuanzisha vitambulisho maalum vya wazee. Wenzetu kule nchi za nje, mzee akiwa na kitambulisho kinamsaidia mambo mengi. Akipanda basi inakuwa halipi. Kwa sababu serikali imeshaamua kwamba okay, wazee tutawalipia. Kwa hiyo kitambulisho chake kinamsaidia kutolipa nauli. Kitambulisho kile kile kinaweza kikamsaidia kwenye huduma za afya.
Kitambulisho kile kile kinamsaidia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ipo haja na sisi tufike sehemu sasa, hebu tuwe tuna utaratibu wa kuanzisha vitambulisho maalumu kwa ajili ya wazee, ili huduma nyingi zaidi ya hii ya kupata pensheni ziwemo mule ndani. Kwa hivyo nadhani hiyo itakuwa ni jambo zuri, na tukilifanya vizuri kwa kupitia kwenye make, unajua mimi mara zote nilikuwa na wasiwasi na takwimu. Kumbe vile nyie mnazo hizi takwimu, maadamu mnayo mabaraza haya, maadamu mnashirikiana na masheha, hizi takwimu mtakuwa nazo vizuri. Cha msingi tu ni pale ambapo Mwenyezi Mungu kamchukua mmoja, basi taarifa itoke mapema kwamba huyu hayupo tena. Lakini wale wanaofikisha umri wa ule unaotakiwa wakiingia tu na wenyewe taarifa zao zitoke mapema ili wasikose haki yao. Kwa hiyo hapo panatakiwa kazi kidogo kati ya jumuiya yenu na serikali kwa upande.